Itafanyika kwako kwanza. Haleluya. Andiko ambalo nimesoma. Inua mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko ambalo nimesoma ni kitabu cha Danieli. Danieli akiandika maneno haya alikuwa anajaribu kuambia watu yagaliza kubabola ndi munye kaliniwa mbe mateso. Hii mateso hamtakaa miaka yote, itafika wakati mambo yatabadilika. Maana watu walikuwa ndani ya mateso, wametekwa nyara, wako sehemu za Babiloni. Danieli akawaambia, hali ulioko sasa hautakaa hivyo milele. Kuna siku inafika unaenda kubadilika. Mwami Yesu aisomi. Kuna watu wengi wako katika hali ya mateso, wako katika hali ya machozi, wako katika hali ya umasikini. Nataka nikuambie, hautakaa hivyo milele. Kuna Mungu wa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akiwa sehemu za Babiloni, ilifika mahali akawa na kibali mbele za mfalme, na mfalme akamchukua akampa uongozi. Na kuba na bandu abahulu mwoyo mbi, ni kwa nini kijana huyu apewe uongozi? Wakaanza kupanga njama, tufanye namna gani tunase huyu jamaa kazi yake iishe. Biblia ya Mungu inasema waliambiana wenyewe kwa wenyewe, huyu mtu ni mtu wa maombi, tukimtaka kwa njia nyingine hatutampata, tumtafute kwa njia ya maombi. Abantu ni bakwenya bakwenyera muziro zuziro ula yule. Watu wakiwa na haja na wewe, olamo bazi musibitali bazakuingira musibitali bakugumilemu, olamo bazi musukulu balina bakugumilemu, abo mwirwazi bakwenyera muzira lubwirwazi. Ibugana haleluya. Watu wakitaka mtu wanamtafuta kwa njia yenye anatumia. Najaribu kumaanisha nini? Kama we ni mhubiri, adui yako atabaki kuwa mhubiri. Nobu mwirwazi na mlemba na mwalimu ni mwenyake. Wewe si mwalimu, wewe ni mhubiri. Adui wako ni mhubiri kama wewe. Bwana haleluya. Ndio inafika mahali ukifanya kazi nowe pastor, lazima Mungu akusaidie. Maana ukicheza na kasisi babola uende transfer nuzi kumagena. Mwaona kumana kulagena. Wapasa ngonyi. Mwaona kumana kulagena. Ndio nowe pastor wili subira. Kali bagushira kumagena. Nyasaye atamazi. Mazi.